Sasa Simba wako mbele zaidi ya mahasimu wao Young Africans ambao wameweza kupoteza ule mchezo wa kipekee ambao ilikuwa ni kama golden chance. Wazungu wanasema nafasi yenye udhahabu ndani yake ama nafasi ya kujipatia dhahabu huwa hairujidii mara mbili, na hivi ndivyo ambavyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kufurahia na kuonekana kuendelea kujisifu. Ni kama wameachiwa mpenyo hivi sasa wa kupata nafasi kubwa ya kujitambia na kujielezea kwamba wao ni wazuri zaidi kuliko klabu yoyote ile ya hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe Simba bado wako kwenye michuano yao ile ya kimataifa zaidi, nao pia baada ya Yanga kuweza kupoteza wanapambana zaidi kuhakikisha kwamba wanarudisha heshima yao kubwa na wao wabaki kuwa ni klabu cha soka ambacho kipo kileleni kila siku hapa Tanzania. Sasa mimi nikwambie haya hapa ni mazoezi ama ni picha ambazo wachezaji wa klabu wa wekundu wa Msimbazi Simba wamejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba wanapiga mazoezi makali ili kuelekea michezo ijayo waweze kuwafurahisha na kuwafanyia mema wale mashabiki ambao wameweza kujitoa kwa hali na mali kuishabikia klabu ya Simba. Viongozi pamoja na wachezaji wa Simba wamewatoa hofu na mashaka mashabiki wote wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi hiki ambacho Simba inaendelea kujifua na kula mazoezi makali kabisa kuhakikisha kwamba wanaweka madhubuti na imara miili yao kwenda kupambania yale ambayo mashabiki wanayataka kuyasikia kila siku. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba sasa hivi imeonekana kurudi katika ule ubora wake mzuri kabisa. Wachezaji kama wakina Kibu Dennis Prosper ambao mwanzoni watu walikuwa wakiwachukulia poa, lakini baadaye vipaji vyao vilianza kurudi kwa kasi kulingana na mazoezi makubwa. Lakini pia kocha Fadlu Davids ambaye yeye malengo yake makubwa ni kuendelea kuiona klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikifanya vizuri, na ndio maana kila ya mkapo asubuhi amekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba anarekebisha yale madhaifu na makosa madogo madogo ambayo wachezaji huwa wanayafanya wanapokuwa uwanjani. Kocha Fadlu Davids amezungumza mara kadhaa kwenye interview zake kwa kusema kwamba Simba ni klabu ambayo iko vizuri sana. Yeye binafsi anaifurahia na kuweza kuwapongeza zaidi wachezaji wa Simba kwa kuwa waelevu, wasikivu na wenye nidhamu kubwa sana. Wachezaji wengi wa soka wa duniani wamekuwa wakiharibiwa na kutoka katika sifa zao baada ya kuonekana kutokuwa na usikivu na unidhamu, lakini kwa hili analifurahia na kuliona kwa wachezaji wake wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wamekuwa wakimsikiliza, lakini pia wakimuunga mkono na kumpa amani kila siku.